Hebu tumzungumzie Juwairia kidogo, Ummul Mu'minin, mama yetu radhiyallahu anha. Kanat Juwairiya radhiyallahu anha hina tazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binta 20 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Juwairia, alimuoa akiwa ni binti wa miaka 20, lakini sio bikr, ashawahi kuolewa, lakini alikuwa na miaka 20. وكانت رضي الله عنها من الذاكرات الله كثيرا والقانتات العابدات. Na Ummul Mu'minin Juwairia alikuwa ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na mwingi wa kufanya ibada sana, yani alikuwa akisifika na kufanya ibada nyingi sana. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi anha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni usiku wa Juwairia radhiyallahu anha, alfajiri akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuswali swala ya alfajiri, na Juwairia radhiyallahu anha akaswali pale nyumbani, wa hiya fi masjidiha, sababu walikuwa wakitenga sehemu ambao waswali, inajulikana kama Masjid al-Bait, yani ni kama msikiti wa nyumbani, walikuwa wakitenga sehemu waswali pale. Thumma raja'a ba'da an adha, Mtume sallam akakaa huko, wakati wa dhuha akarudi nyumbani kwake. Wa hiya jalisatun, ampata mkewe Ummul Mu'minin Juwairia bado amekaa pale pale katika sehemu yake ya swala, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala muda wote. Wakati wengi leo katika wanawake akishaswali alfajiri basi yalla yalla akileta hizo adhkara akiwa amekaa pale basi salama. Na wengine ikiwa godoro ni la chini lile basi ndo kuanziwa pale pa unalala hivi kisha unabingiria mururu pa ushafika kitandani kwenye godoro lako lala pale pale. Yani kufunga macho kwanza na salamu, salamu alaykum wa salamu alaykum, huyo lala kweli kweli. Wengi wengi katika kina mama wapitwa na fadhila hizi, mwalala sana kina mama. Chukueni mfano kwa Ummul Mu'minin Juwairia radhiallahu anha, alikuwa akimaliza kuswali, na lau kama wanawake wangelikuwa na ibada namna hii, basi kusingekuwa na matatizo majumbani, wallahi kusingekuwa na matatizo. Wengi katika wale wanaopata matatizo utakuta ni uchache wa watu kufanya ibada katika majumba, sababu lau kama ungelikuwa ni wingi wa kumtaja Allah na wingi wa kufanya ibada, lazima nafsi yako itabadilika, itatakasika. Lakini hata alfajiri pia uiswali jicho moja unilifunga, hutaki limalizike usingizi. Kuna kazi hapo, kuna kazi kubwa sana. Chukueni mfano wa kina mama, si washambulii, lakini ndio ukweli. Si wote, si wote, lakini wengi mwapenda kulala sana. Baada ya alfajiri lala. Sasa mtu afanye uvivu, alafu ukiwa kila siku ada yako kila siku baada alfajiri walala. Wallahi salafa hawakuwa hivyo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha haja kugotewa kabla alfajiri na wanafunzi, walikuwa wakija pale kwake, akitoka wamfuata, kuna maswali na nini wamuuliza huku wamfuata Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Siku moja akachelewa hivi, wakakaa pale, mbona hamkunijulisha kama mko hapo? So, tulikuwa tufikiria watu wamelala. Qala atadhunnuna anna li ali ibn ummi abdin ghafla, hivi mwadhania watu wangu wa nyumbani wako katika ghafla, yani watu wa kujilalia lalia? Watu wako kwenye ibada sasa hizi, nyumba nzima hapa watu wako macho, nyigoteni munijulishe tu mtatoka. Yani watu kutoka wakati huo walikuwa hawalali time, watu swali walala. Labda ikitokea mtu mgonjwa anchoka basi, Lakini kuna wengine bwana tunzidi bwana, salala kila siku bwana, shatoa salamu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, hizo zikimalizika hizo adhkari hizo za swala, baada ya swala zamalizio mtu ashaanza kulala. Juwairia yuko pale pale aswali alfajiri mpaka wakati wa dhuha, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fanya adhkar, kama ni kusoma Qur'an afanya adhkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi ampata amekaa pale pale mke wake Ummul Mu'minin Juwairia radhiyallahu anha. فقال صلى الله عليه وسلم ما زلت على الحال التي فارقتك عليها, hivi umebakia katika hali ile ile niliyokuacha, yani uko hapa hapa? Qalat na'am. Juwairia akamwambia ndiyo. Hapa tukapata faida kubwa sana. Qala sallallahu alaihi wasallam laqad qultu ba'daki arba' kalimat thalatha marrat, nimesema mimi baada ya kutoka kwako hapa maneno manne nimeyarejelea mara tatu. Law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazanathunna, lau kama hayo maneno manne niliyorejelea mara tatu yatapimwa na hizi dhikri zote ulizozifanya wewe, hii yangu ina uzito zaidi kuliko zote hizi. Kamfundisha subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Rejelea haya maneno mara tatu, ni sawasawa na adhkar za masaa. Maneno machache lakini yana thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adh-dhikru al-mudha'af. Sababu hapa wasema subhanallah wa bihamdihi. Sasa hii subhanallah wa bihamdihi wamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aifanye maradufu adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe vyake vyote. Unaelewa? Sasa Allah akuandikia subhanallah bihamdi kwa idadi ya viumbe vyote. Waelewa nikisema viumbe? Labda kuna wengine hawajaelewa. Wazijua kokoto pia viumbe hivyo. Waweza kuzihesabu? Je, mchanga waweza kuhesabu? Itakuwa ni ajira kubwa kiasi gani? Adada khalqihi, si binadamu tu, binadamu, majini, wanyama, miti, majabali, mito, bahari, kila hadhi min makhluqatillah. Samaki waliko baharini, wa mtoni, wa wapi, idadi ya mchanga, ma hivyo. Hii subhanallah bihamdi adada khalqihi, tena waridha nafsihi. Nani anayeweza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Yani akafanya adhkar kiasi cha kuwa yafikia yeye kufikia, amefikia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna vile tutakavyofanya hatuwezi kufikia, lakini hapa wamuomba Allah aijalie hivyo. Tena wazina arshihi, na arshi ina mapambo mengi sana. Na wengine nasema uzito wa arshi, nasema yale mapambo yale kwenye arshi mengi. Wa midada kalimatihi. طيب, ule wino wa kuandika maneno ya Allah katika Qur'an, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Itakuwa ni wingi kiasi gani ajiri yake? Subhanallah bihamdihi. Hii faida bwana tumeipata kwa mama yetu Juwairia radhiallahu anha. Laiti mama zetu watachukua mfano kwa Ummul Mu'minin Juwairia, baada ya kuswali salatul fajri ukakaa pale ukafanya adhkar za baada ya swala, ukimaliza ukaleta adhkar hizi za asubuhi, ukimaliza ukachukua Qur'ani ukasoma juzuu mbili tatu, wewe uko pale tu. Na kama watoto wako kwenda madrasa, waenda shule, watayarisha, wawaandaa, waenda, wewe waendelea kusoma Qur'an pale. Ushasoma kiwango cha kusoma, uswali rakaa mbili za dhuha, ukimaliza uendelee na shughuli zako. Baadaye kailula utalala. Ama kila siku baada ya alfajiri walala bwana. Ndio maana naumwa na kiuno, naumwa na mbavu, utaumwa na nywele pia, kila mahali patakuuma kweli. Hii kulalala baada alfajiri ya maradhi.
Ina maradhi sana. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala amezungumza madhara makubwa yanayopatikana katika usingizi wa baada ya alfajiri. Si wakati mzuri wa kulala, na haswa ikiwa mtu hajakwenda kuondoa uchafu tumboni, yani walala akiwa na uchafu tumboni, watafuta maradhi wewe, wasikia waumwa huku, manake huchangamshi ile damu yako. Mara wasikia anaumwa na kiuno, mara wasikia anaumwa na mguu, mara wasikia anaumwa na huku. Utaumwa wewe kwa sababu walala sana alfajiri. Ungelikuwa wakati ule damu yako ichemsha, wafanya shughuli zako, baada hapo baadaye wakati wa kailula lala, pumzika. Na ikitokea kuwa pengine labda umechoka ni masala mengine, lakini sio kila siku basi ikawa ni ada. Maana wengine ni ada tena, iwafanya haraka kabla lile jua halijapanda ndo arudi kulala, ili hata asilione lile jua litampotezea usingizi. Tuwfiyat radhiyallahu anha sanata 50 min alhijra. Juwairiya radhiyallahu anha alifariki mwaka wa 50 au wasema 56 fi khilafati Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, wakati wa khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu wa arda. Wasalla alaiha Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam wakati huo alikuwa ni wali al-Madina, yeye ndiye alikuwa amiri wa Madina, yeye ndiye alimswalia. Wa kana umruha hina tuwfiyat radhiyallahu anha 65 sana, alipofariki alikuwa na miaka 65 radhiyallahu anha wa ardaha.